Hello watu wa Mungu, karibu hapa RFK TV Online. Naitwa Madam Glorybasuta. Karibu katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Na leo katika kipindi changu nitaongea kuhusu misingi ya unyenyekevu. Kabla ya yote, mtu wa Mungu, na kuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Unapokuwa mtu wa kunyenyekea, daima mambo mengi mazuri yanakuja kwako na baraka nyingi sana kutoka kwa Mungu zinafululiza kuja kwako. Sasa mtu wa Mungu, hebu tujifunze hii misingi ya unyenyekevu kwa ajili ya maisha bora, baraka nyingi kwako wewe na watu wanaokuzunguka. Cha kwanza ni kujitambua, self awareness. Unyenyekevu huanza kwa kujitambua, kuelewa nguvu zako, udhaifu wako na mipaka yako. Ukijua nguvu zako, udhaifu na mipaka, ndipo ambapo utaweza kuwa mtu mwenye unyenyekevu, mtu wa Mungu. Na msingi mwingine wa unyenyekevu ni uwazi wa maoni. Yaani mnyenyekevu huomba maoni na kukubali kukosolewa ili aweze kujenga na sio kubomoa. Maoni ni nyenzo ya kuboresha maisha. Daima mtu anayekubali kukosolewa ni zaidi kabisa anakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujifunza zaidi na zaidi katika maisha yake. Na msingi mwingine wa unyenyekevu ni kuwathamini wengine. Unyenyekevu unahusisha kutambua thamani ya wengine na kutoa shukrani pamoja na kuwapa sifa wale wanaostahili. Ukiwa wewe mtu ambaye unashindwa kutoa sifa kwa mtu anayefanya vizuri, jua kuwa hauna unyenyekevu. Najua kuwa utakuwa unapoteza baraka nyingi sana katika maisha yako. Kwa hiyo kuwa na shukrani na uwe unatoa sifa kwa wale wanaostahili, waliofanya vitu vizuri katika maisha yako. Na msingi mwingine ni uko tayari kuhudumu. Yaani watu wanyenyekevu huweka vipaumbele katika kuwahudumia wengine badala ya kutafuta faida binafsi. Ukiona wewe ni mtu wa kujipendelea tu, wa kutafuta faida binafsi tu, sio kusaidia wengine, jua kuwa mtu wa Mungu, unyenyekevu umekupitia mbali. Kwa hiyo ili uwe na unyenyekevu, lazima uwe na willingness to save others. Hii ndio inaleta unyenyekevu kwako. Na msingi mwingine ni kujifunza maisha yao yote. Yaani watu ambao katika lifelong wanakuwa commitment katika kujifunza ni zaidi wanakuwa wanyenyekevu kwa kuwa wanahusishwa na mtazamo wa kujifunza daima. Yaani daima anakuwa yuko tayari kujifunza kitu kipya, kuboresha mafunzo mbalimbali ili yaweze kumsaidia katika maisha yake. Na kitu kingine ni kutambua mipaka. Unyenyekevu unahitaji mtu kukubali kwamba hakuna mtu anayejua kila kitu. Kwa unapofundishwa na mtu, unapoelekezwa, usiwe mtu wa kukasirika, wa kukataa, kwa maana kila mtu anatakiwa ajifunze kitu kipya, ajifunze, aeleweshwe. Wewe sio malaika ambaye unajua kila kitu. Kwa unapokubali kuwa hapa natakiwa nifundishike, ndipo unyenyekevu unapokuja katika maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, misingi hii inakuza uongozi bora, pia jamii zenye huruma na ushirikiano wa kweli. Kwa maana ukiwa wewe mnyenyekevu, lazima utakuwa na ushirikiano na wenzako, utakuwa kiongozi bora na utakuwa na huruma, utakuwa haupo wewe kwa ajili ya faida yako tu binafsi na kuwakandamiza wengine. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na kuomba daima, hebu kuwa na misingi hii katika maisha yako ili uweze kuvutia baraka nyingi sana kwako wewe na kwa wale wanaokuzunguka, na ndipo hii itakaporisi kwako mpaka kizazi chako cha nne. Kama tunavyojua vitu vyote tunavyofanya, vile vizuri vile vibaya, vinakuja mpaka kwenye kizazi chetu cha nne. Yaani wewe, watoto wako, wajukuu na vitukuu vyako. Mtu wa Mungu, asante sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Madam Glorybasuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja hapa RFK TV Online. Nakushukuru sana. Naomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Asante sana kwa Kunisikiliza. Mungu awabariki mno.